Hii ni RB na ambayo leo nimeweza kwenda kituo cha polisi Central na nikatoa taarifa nikapewa RB. Jina naitwa Moses Lulunke Laizer, nimezaliwa Ngorongoro lakini kwa sasa nipo Arusha, ndio sehemu ambayo nakaa. Nimerudi tena kwa jamii kidogo kwa sababu juzi tarehe 16 mwezi wa 5 kuna kesi ya kwangu ambayo ilifanyika hukumu Mahakama Kuu ambayo iliamuliwa na Mheshimiwa Masati na niliweza kupokonywa haki yangu, lakini pia pamoja na hayo yote kwamba nimeenda nikachukua faili yangu kwa wale wanasheria ambayo walikuwa wanasheria yangu, na nikaenda kuchukua faili yangu kwa sababu siwezi kuwatumia tena kwa jinsi ambayo wamenifanyia na kunipokonya haki yangu. Lakini baada ya jana kuleta file na kurudi nyumbani kwangu ninapokaa muda ya saa 3:46 tarehe 19 mwezi wa 5, nimepigiwa simu na mtu ambayo asiyojulikana alioshindwa kujitambulisha yeye ni nani, na baadaye kumhoji maswali wewe ni nani, kwa sababu amesema kwamba anataka kuniona, na nikamuuliza maswali wewe ni nani unataka kuniona, na akakataa kujitambulisha. Lakini baadaye nikamuuliza maswali, ni njema sana ukijitambulisha wewe ni nani kwa sababu sikufahamu, na akasema kwamba utanifahamu tu na utajua mimi ni nani. Na nikaanza kupata hofu sana kwamba kutokana na kwamba hii kesi yangu nimezungushwa muda mingi na ni haki yangu, pengine siwezi kujua kama ni kampuni wanatafuta namna yoyote waniondoe ili nisifuatilie haki yangu au ni nani. Lakini kwa siku ya leo tena nimeweza kwenda polisi kutoa taarifa kwa namba ambazo nimepigiwa jana na kutishiwa maisha. Kwa hivyo kwa haraka haraka tu kwamba maisha yangu yako matatani. Nilikuwa nadai kuna kampuni walichukua picha zangu kuweka mabango nje ya Tanzania na Kenya, na nikawapeleka mahakamani, nikawa nadai haki zangu. Kwa hivyo ile kampuni kuna mkataba feki wameleta mahakamani ambayo sio majina yangu, na baada ya hapo nikaweza kukosa haki kwamba wakili wangu hawajaweza kupinga ile mkataba feki iliyoletwa. Kwa hiyo ndio iliyoninyima haki yangu ambayo sio majina yangu wala sio signature yangu. Nilikuwa nadai milioni 250 na asilimia 21 kwa mwezi kesi ilipoanza mpaka itakapoishilia, na gharama zote za mawakili pamoja na muda wangu. Siwezi kujua ni nini kwa sababu nimewalipa na siku ya kesi hawajaweza kufika mahakamani, Mahakama Kuu, siku ambayo hukumu imetoka. Siwezi kujua amekula rushwa, lakini kwa haraka haraka tu kwamba siwezi kusema chochote kwa sababu walikubali ile mkataba feki ingizwe mahakamani bila kupinga wao. Kwa hiyo iliyoninyima haki yangu ni ile kwamba wao wenyewe ndio wameruhusu ile mkataba feki ingizwe mahakamani. Ndio, hizi ni faili yangu nimechukua jana, ambayo ukiona ni nani yote ya kesi pamoja na zile picha yangu na mabango hizo kutoka Kenya na Tanzania. Kwa hiyo nimechukua faili langu jana, nimeweza kuchukua jana faili langu. Ndio, nimeenda kwa polisi, nimetoa taarifa, kwa hiyo imeandikwa taarifa na nikapewa na RB. Hii ni RB na ambayo leo nimeweza kwenda kituo cha polisi Central na nikatoa taarifa nikapewa RB.